Bado una tamaa tu katika milioni, katika 10 bora, 3 bora. Sasa vitu kama hivi imeharamisha. Swali liloulizwa jana, kamari ni vitu vya watu fulani kukusanya bila ya kuzitoa, hata kama aliyekusanyiwa pesa yake akatoa kwa hiari yake, lakini sheria ndivyo hukumu. Si kwa sababu mtu hiari yake ili jambo liwe halali. Hata na riba, zina ni haramu, ni haramu. Kama walioifanya wamekubaliana, kila mmoja akamtaka mwenziwe kufanya lile jambo isivyo, wamefanya dhambi, ni kosa. Zote hizi za uchumi za watu kupata pato kutoka jasho, kupata sababu ya hila na ujanja, walionyang'anywa wametoa kwa hiari. Hii njia dini hai. Kwa ufupi ndio hivyo, michezo ya kubahatisha ni kamari, kama itaitwa majina mazuri mazuri tu, tombola, koroko na nini, majina ya kizamani. Siku hizi tena ni jumla neno, chochote kile kinachofanywa dini imeharamisha, haita. Sasa huenda na mimi nikashinda, fanya, lakini ujue unafanya kosa. Hao waliouliza kama tulivyosoma jana, wao walikuwa ni wazoefu haya masaa, lakini kwa sababu akili zao wamepata nuru ya imani, maana wakenda wakauliza viongozi wao, hivi vitu vina kama havina faida, kwa nini dini hai chochote? Jawabu vikasemewa ya anil khamri wal maisir, wanakuuliza watu kuhusu aina yote zote vilevi, wal maisir, na aina zote mali, njia za kupatia pesa janja. Wanaulizia vipi dini aje? Kul, waambie, fihima, vitu viwili hivi, ithmun kabiru, na makubwa, wa manafi'u na kuna manufaa kwa watu. Pombe madhara makubwa na kamari ina madhara makubwa, lakini ina manufaa pombe kwa baadhi ya watu, kamari ina manufaa kwa baadhi ya watu. Watu milionea, kwa hiyo wanyonge wengi changia hao mabwana wanyanyuke wawe mamilionea bila. Kwa hiyo faida ni manufaa hayo, lakini Allah wa ithmuhuma kitu akbaru min ithma, madhara yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Qul lahum, waambie, in ta'ati al-khamra, katika kutumia pombe, kuiendea pombe, kasema huu ni urithi wetu, atakavyosema pombe, wal maisir, na mala au michezo, dararan adhim, kuna madhara makubwa. Hivi vitu vina madhara wa ithman kabira, kwa sababu ya madhara waliojitengenezea watu wanapata dhambi kubwa vile vile. Sababu Uislamu au mtu kufanya kitu ambacho kina madhara yeye au kitakuwa kina madhara kwa jirani yake, yamo madhara dhambi kubwa taila, manufaa ya kimaada ambayo ni manufaa duni.
Wanayaona manufaa, lakini ni manufaa yapo kwa sababu ya utengenezaji na uuzaji pombe yanatengeneza hela nyingi. Watu binafsi wanaofanya biashara hizo wakafungua baa, grocery, tengeneza pesa nyingi ya kimada. Pia idadi ya watu wanao pombe wanavyoharibikiwa, wao wakapata hayo manufaa madogo. Pia anaweza kupokea mshahara wake mwisho wa mwezi tu, akitoka kupokea arudi nyumbani kwenye, anakwenda klabuni akatumie na marafiki, hajui habari wala watoto mpaka pesa. Si faida kwake yeye, kwake yeye. Wanaodhurika ni wachache. Sasa jamii pana, watu wake wengi wakawa wanaharibu kwa sababu au kwa ajili ya manufaa. Hapa haki haija, sio kufanya hivyo. Madhara ni makubwa kuliko manufaa yanayopatikana. Ithmuhuma, hivi vitu viwili ni makubwa zaidi min naf'ihima, kuliko ya pombe na kamari. Huma a'zam, madhara ya vitu viwili hivi kubwa zaidi min naf'ihima, kuliko manufaa ya vitu viwili hivi. Fa inna dhiyaa al-aql, sababu kupoteza mtu akili yake au watu kuharibikiwa na akili zao, sio kwamba wanakuwa wenda wazimu, lakini pale wakati muda aliyotumia kinywaji akili yake haiwi pale, kipindi chote anapokuwa chai akili yake haiko sawa, kwa hiyo kaidhuru akili yake. Kupoteza mali kununua pombe, pesa zake kwenda kuchezea, na tamaa atashinda. Toa pesa zinapotea, hakushinda. Toa nyingine zinapotea, hakushinda. Toa nyingine zinapotea. Alitamaa tu huenda nikapata mara. Nyumbani anadaiwa mahitaji, chochote alichokuwa nacho ambacho kingetatua matatizo ya msingi kisha kipoteza. Mnafahamu, kapoteza. Kwa hiyo tena kule atakwenda kupiga kisu nyumbani. Haribu akili kwa ajili ya pombe na kupoteza mali pia, na hiyo kamari pia inapoteza. Watu wengi wanapoteza ambazo wangezitunza vizuri na mipango mizuri, ile ingelizaa, ingelifaa faida kwa wanaowategemea, lakini wanapoteza bure ile mali kwa sababu ya kutarajia kitu ambacho hana nacho. Kwa hiyo kuharibu na kupoteza mali, wa ta'ridhi albadani lilmaradhi, pia nyingine au tatizo nyingine, ukitumia pombe sana au ukenda kucheza hiyo kamari, mwili wako unaupeleka kwenye matatizo, kwenye kamari ya kizamani ile. Lakini watu wakinwa wanabaki wamekomaa, hawana pa kwenda kushtaki, kuna wa kumlaumu. Zamani kamari ilikuwa inaleta uwana, wanauana, chotoa mtu kisu kwa choma mwenziwe. Hata hapo zamani zilikuwa haziruhusu kama hapa kwetu. Mfano jana ilikuwa si mchezo kamari, lakini watu wenyewe wanajichimbia mabonde mwituni huko na kucheza michezo yao, alafu maafa yakifumuka yanafunga wenyewe peke yao. Utasikia mtu kaokota ana majeraha ya kisu au nyundo kichwani au kapigwa kwa kitu na vitu kama hivyo. Madhara, hivi vitu havina faida.
Vina madhara, faida wanapata wachache, manufaa yake wananufaika wachache, lakini wanaodhurika tena madhara yenyewe sio yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo Shekhe wa dhihab almali, kuharibikiwa na akili, wa ta'ridhi albadan, na kuuweka mwili wako kwenye maradhi, unautengeneza mazingira ya kwamba udhuriwe na maradhi kwa sababu ya pombe. Wa ma yajuruhu alqimar, mambo yanayoletwa na hiyo kamari, kharabu albuyut, yanabomoka, ikiwa kusambaratika na mambo mengine, au hata nyumba yenyewe mtu anaweza akaiweka rehani, anaweka dau nyumba yangu, ichukua wale ambao watu sasa mikopo, unakopa tatue tatizo lako, asipokuunga mkono tatizo tuki na mkopo wa kulipa, na wakopeshaji wajanja wanakwambia ukitaka kiasi hichi ulete mali hamishika, tupe wara. Kwa hiyo nyumba yako ukabidhi wao, shamba lako ukabidhi wao, mauke wapa mali iko kwenye dhamana. Sasa wewe salama yako ufanye iwezekanavyo urejeshe deni tena kwa wakati mlokubaliana. Muda ukipita riba inaongezeka. Sasa kama umeshindwa kulipa kwa wakati, halafu muda unasogea na wao wanajua chao tu kinachokiongeze, hiyo mali inapotea, maji au yanateketea. Damari usari na familia wake na watoto wake kwenye maafa, familia mzuri, kwa sababu kiongozi chizi ana kaharibu mali, ana mipango mizuri ya wahuduthi dawa. Pia kwenye kamari kuna tatizo la kuzuka uadui ya wadau wa huo mchezo, walbaghdha, na magomvi wana sana baina la na baina ya wenye kucheza hiyo kamari. Haya yote sio mambo mazuri, Uislamu hauridhiki nayo. Ukasema hivi vitu vina kubwa, kwa hiyo kitu chochote madhara yake makubwa kuliko manufaa. Kulika mahsusun, yote haya ni mambo zoefu nayo yanashuhudiwa. Wa idha tumia kiasi hivi vitu viwili, alfadih nafi atafi, madhara makubwa kama haya na hiyo faida au madogo yanayopatikana, tapima tulinganishe. Dhahara inadhihiri wazi wazi khatara al-khabith, inadhihiri hatari ya uovu wa jambo hili kwa mtu mwenye wa kulinganisha vitu. Ikafanywa research, tuangalie advantage na disadvantage ya pombe na kama, basi tutaona advantage iko juu, advantage faida kuliko hasara ya kijamii. Lakini hawa watu ambao wanapata faida au manufaa chache ndio wanakuwa wana miamala inalindwa kwa nguvu. Watu wa ndio za power ya kulinda maslahi yao. Wengi waharibikiwa, lakini wachache wao wanapenda. Dini haikubali mtindo fahamika hiyo. Pombe vile aina zote za kamari, Uislamu haujaridhika na ni vitu haramu. Wayasaluna kama yunfiquna, na pia wauliza watoe nini, wanahimizwa kutoa nini? Afwa, waambie watoe kilicho za lazima. Uwezo wa kuchuma mia na ukaweka akiba, una uwezo wa kutoa kwenye hiyo akiba, toe yote. Waati dhal qurba haqqahu, wape kwa karibu haki yao. Dhal qurba haqqahu kina wabna sabili, ndugu zako wa karibu wape haki. Yani kila mtu kwenye familia yake anatakiwa muhimu faa kwao, kwa watu wake. Dhal qurba sio watu wa mbali, ni sasa wape haki zao. Waliyatama wabna sabili, masakina wabna sabili, na masikini na watu wanaoharibikiwa na safari zao. Nacho hapa wewe ni utoe msaada. Mbali na ile zaka ya wajibu ina vigezo vya kupitiwa na kufikia nisabu. Hapa au inayozungumzwa ya tatawwu, utoe nini kwa kuweka akiba, uwezo wa kutoa msaada kama hao waliotaja. Allah akasema wala tabdhira, pamoja na kwamba umetoe, usifanye ubadhiri kutoa. Hujaambiwa utoe mpaka uwe huru. Una akiba, unatakiwa uwe vizuri, uishi vizuri. Hutakiwi kwamba wewe ufanane na siku zote. Fanya kazi upate matumizi, weka akiba kwenye mambo makubwa au mipango ya maisha ya baadaye. Ni ukiwa na uwezo huo wa kuweka akiba, unao uwezo wa misaada midogo midogo ya kibinadamu, maun. Kwa hiyo nini watoe? Al-afwa ni kile kitu ambacho kinazidi haja, bila shaka ni akiba hiyo. Baada ya matumizi lazima na akiba imebaki. Yani yasaluna madha, wanakuuliza toe, wa ma kuna na nini, watoe kiasi gani, kiasi gani? Kama wanataka wapewe figa in terms of percentage, miliki kiasi fulani basi kiasi fulani. Hapana, Allah hakusema hivyo. Maana sadaka inakuwa ni kwa mujibu wa haja. Mtu ana haja kwa vigezo vyote ni muhitaji, na wewe unacho, utakuwa ni bakhili sana kwamba unacho cha kukidhi haja ya mtu, lakini ukabania ukabakhili. Kama unacho kilichobaki cha akiba, hicho ukitumie kutatua haja za watu. Kwa hiyo wakiuliza watoe kiasi nini min amwali, mali zao, wajibu hivi: kul fadil, toe zenu kile kile kwenye haja zenu za lazima mlichoweka kama ni hakiba. Wala tunfiqu ma tahtajuna ilayhi, na si busara musitoa kitu ambacho nyinyi mnakihitaji. Kama hajakaa sawa mambo, utatoa kwa mwingine, rekebisha yako. Na pengine ukiwa katika hali hiyo, wewe ndo unafaa upewe, kwa hakijatimia wa kutimiza. Tunfiqu, musije mkatoa hata uje ulaumu baadaye. Ma tahtajuna ila, nyinyi wenyewe mnakihitaji. Watu anfusakum, hatimaye mkazinyongesha nafsi zenu nyinyi wenyewe katika matatizo, unyonge.
Kama una tosha, basi ikitokea toa kitu kidogo kwenye akiba yako, weka, toa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika yubayinu ayati, namna anavyokubainishieni aya zake, yani kama bayyana lakumul ahkam, kama alivyokubainisha hukumu za sheria, yubayinu lakumul manafi'a wal, anakubainishieni pia yenye manufaa kwenu na yenye madhara kwenu. Na watu wahitaji wengi shida, na wenye nacho mabakhili, hawatatui shida ambao wana matatizo haya. Ni mnayatengeneza wenyewe. Utamaduni wetu wa sasa tunajijenga jela, milango ya grili, nondo na hivi kwa kukimbia, lakini pia utasikia jamii ikisha wenye nacho na wasiokuwa nacho wanaongezeka, hamtoishi kwa amani. Kwa hiyo salama yenu na kuishi kistaarabu kwa mapenzi, utulivu, lazima mupewe maelekezo, mupewe utamaduni huu wenye nacho kwenye akiba zenu. Nyie toeni kidogo kutatua haja za watu ambao wana nguvu hawajatimiliza. Tatueni shida zao teni, kama mnavyosema siku hizi. Hivi ndivyo anavyokubaini Mola wenu, mjue yenye kwenu na mjue yenye wal halal wal, na pia Allah anakubainishia hali ni ipi na hali Mola wenu, la'alla tarun, muwe na fikra, tumie akili zenu, lipi linafaa na lipi halifai, lipi lina faida na lipi fi dunia wal akhirah, la'allakum tatafakkarun, mufikiri mambo yenye maslaha kwenu duniani na akhera. Kuna maneno nasikiwa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hiyo, anasema idha kana umaraukum shirarakum, takapokuwa viongozi wenu. Umara ni jamu ya neno amiri, ni kiongozi. Idha kana umaraukum shirarakum, viongozi wenu wagomvi wenu ndio wabaya wenu, watu wa shari, sio waheri. Shirar ni kinas, sharru nas, viongozi wenu hamuwapendi. Wa aghniyaakum, tajiri wenu, watu wenye bukhalaakum, ndo mabakhili, hawatoi kitu, wenye hawatoi, wasiokuwa nacho wanaongezeka, wenye kunung'unikia maisha ni wengi, wanaoishi vizuri wachache. Kama maneno amrukum ila nikum. Na jambo la tatu, kila mtu jambo lake ni nyumbani kwake tu, yeye hata majirani hawali hawaelewani, kila mtu na lwake. Mukiishi hivyo, fabatnul ardi aula min dhahriha, tumbo la ardhi litakuwa bora mtu kwenda kuishi tumboni kwa ardhi juu ya mgongo wake. Mmefahamu huo msemo? Na umaraakum shira, ikiwa hapa dunia wenu ndo wabaya, aghniyaakum bukhalaakum, tajiri wenu watu wenye uwezo, bukhalaakum ndo mabakhili, hawalichonacho hawatoi, hakishuki nyonge. Wa ila nisaikum, halafu hamna maisha Wala hamna shura. Mambo yenu kila mmoja anaishi na mkewe na wanawe, kila mtu anashughulikia la kwake. Batnul ardhi, hali tumbo la ardhi, yani khairu min dhahriha, tumbo la ardhi litakuwa ni bora. Yani mtu maisha likikufika na una jirani, una msamaria anakutukana, tokelea mbali, weza njaa yako. Pana ladha gani ya maisha? Mtu tumbo la ardhi ni bora, pazuri yeye kwenda kukaa. Lakini kinyume chake ni kwamba idha umaraakum khiyarakum, viongozi wenu wakawa ni watu kwenu, watu bora, pendeni na mnawapenda, wanajali ya kwenu na nyinyi wanajali, yani kiongozi na wanaongozwa hivyo chungu kimoja, wanashirikiana. Anapata support kiongozi sababu kakubalika na anaowaongoza, anakuwa ni kiongozi bora. Viongozi wenu ndio bora kwenu. Wa aghniyaakum sumahaakum, na matajiri wana samha, kujalini, wana na wana ya kuyatatua. Wa amrukum shura, na mambo yenu ya baina yenu, watu wa amruhum shura bainahum, na utamaduni wa kuwa na vikao alafu mkatoa maazimio baada ya mijadala, mkatoa maamuzi ya pamoja. Fadhahru al-ardi aula batniha, kama mtaishi hivi, mgongo wa ardhi unakuwa bora zaidi kuliko tumbo lake. Maisha mtayapenda kabla ya peponi. Mmefahamu hayo maneno? Kwa hiyo hivi ndivyo Allah anainishieni. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayati, namna hiyo Allah anavyokubainishieni, anua aya zake, humu mna kutosha mupate kufahamu. Lakum tatafakkarun, mpate kutumieni akili zenu, mfikiri, mtatoa vitu vyenye manufaa na mtajua vitu vyenye madhara. Kwa hiyo siku zote kimbilieni vyenye na acheni vile vyenye madhara. Mtajua baada ya kutumia akili zenu yenye manufaa kwenu na yenye manufaa dunia wal akhirah, duniani. Litatafakkaru fi amri dunya wal akhirah, ili kufikiri kwa akili zenu maslahi yenu kwenye mambo ya dunia na mambo ya akhera pamoja. Haya masuala ya matumizi tu ya vikombe, kamari na hivi ya dunia tu, Allah yanamhusu nini? Zingatieni aya zake, mufikiri vizuri, mtanufaika baada ya kupata taaluma ya aya hizi. Mnapata kujua mambo yenye kwenu kwa dunia yenu, akhera yenu pia. Dini haijaacha. Kwa hiyo mambo yenye manufaa kwenu yenu na akhera yenu, mtapata kujua kwamba hiki cha dunia fani tu, ni mahala pa mpito tu. Ina mtajua za Allah, dunia tu, tupo hapa terms, tupo, lakini huu hapa ndio muhimu sana kwa kuan faida ya kudumu ya milele akhera. Zingatieni vizuri hizi aya yenye manufaa kwenu kwa maisha yenu na maisha yenu ya kudumu, yani kwenu na akhera kwenu. Mtajua kwamba dunia ni kitu cha wala akhera baqiyatun, itakayokuwepo milele. Fataalamu, kwa hiyo hapo mtajua lima huwa aslah, kipi maslahi zaidi.
Niendelee kupiga murji tu kwa sababu ninapata nishai halafu nende motoni, au niachane nao huu nikapige murji wa huko kuna pombe bwana? Amru ladhati lisharib, amri ya hapa imeharamishwa. Huko peponi mmeambiwa kuna tena ya huko ladha sharibin, ina ladha nzuri maji, sio kama hii gongo bwana. Huku umekunja uso alafu utafute na kidogo ushushie. Huyo tena nini shekhe? Jua hichi kitu hapa faida yake mlevi ni kule kujisikia anayonga baada ya shai, basi hakuna nyingine. Faida kubwa kampa aliye yule anazikusanya nyingi. Hii ni shai ikitoka umepata na ni shai manufaa zaidi ya kwamba ukawaudhi watu, si kelele zogo. Kifikiri vizuri mtajua kipi kina maslahi na kipi hakina maslahi kwa dunia yenu na akhera yenu pia. Mtajua kuchagua kipi bora. Wala aqilu, na mtu yoyote mwenye akili timamu, man athara qa, ni yule anayechagua cha kudumu. Mwenye akili ni yule anayechagua kitu kudumu, alama juu ya kile ambacho kitapunde tu. Kwa kitu baada ya siku mbili kimekufa, wakati kipo ambacho unaambiwa hichi kinaishi milele. Kwa hiyo fikirini, laalakum tadhakkarun, inawezekana mkapata mkajua kipi kinatija pia. Wa yatama, aya ina na wanakuwa na mayatima. Allah anamwambia yake wayasaluna liyatama, na wanauliza kuhusiana na mayatima. Qul lahum khair, waambie kukaa nao na mkawatendea mema, hii ni amali bora, ni kheri kabisa. Kaa watoto mayatima na muwatendee wema. Kinachokatazwa ni kukaa nao na mkawadhulumu, mkawatendea, lakini kaeni nao na muwatendee wema. Jana tulisoma kwa nini hii aya, kwamba watu walikwenda alayhi wasallam na wakawa wanaoga ya kushuka mtu kula mali ya mtoto yatima. Kwa hiyo kwa sababu ya imani yao wakawa na woga. Aya zinawarekebisha watu waliotoka kwenye, wakajua Allah atatuadhibu kweli. Wale waliokuwa wanao watoto mayatima wakawa sasa baada ya kushuka wanaogopa kula mali ya yatima, kula kitu cha yatima. Woga wao ukawa kuchukua hatua ya yatima, watenge vya yatima na vya wao mbali, yeye ale chake na watoto wake na cha yatima kibakie cha yatima. Lakini watu kama kawaida wenye akili na wanaofikiri sana wakaona hapa kuna maharibiko, hivi vya yatima vingine kwa sababu akavitelekeza kuharibika. Yatima mwenyewe hanufaiki navyo na yeye aliyevisusia hanufaiki. Ndo wakaenda ya vipi sasa, wekee chumba chake, apikiwe chungu chake, kisije kikachanganyika na chetu.
Zilikuwa zina ukizingatia watu wakati ule wanatoka kwenye ujahili, wamefanya mengi maovu, wamekemewa vibaya sana. Sasa ikishuka aya inakemea hatari ya imani, ogopa nitaenda motoni mimi. Mali ya yatima hiyo sio sasa. Sasa hivi hawaulizi mirathi, hawaulizi mirathi wala hawaulizi marehemu anadaiwa, wanang'ang'ania kurithi tu, ingia katika nguvu ya kurithi, wala hawahusiki na hiyo mirathi. Wenye kurithi hasa nawekwa upande, wanarithi ziko kwenye mali tu. Hawa walikuwa kwa hiyo hao ukawapelekea kufanya vitu kawaida, ndio maana watu wakenda hapa inakuwa kama ni miti ya matunda yataharibika, yaporomoke, yaanguke. Anaelea yatima, mti wa yatima haugusi, atakwenda kula matunda yote ya mti. Yatima ana maarifa, matunda mimi ni yakusanye ni yapeleke. Yatima pengine atasema hana kushughulikia mali zake na mali za yatima, anakuja ni kutelekeza tu moja kwa moja hiyo mali ya yatima mpaka uwe. Mnanifahamu? Haya, sasa watu wamekwenda kuuliza, Allah aka miongozo. Salunaka anil yatama, na wanakuuliza kuhusu watoto mayatima. Qul wajib islahu lahum, kuelezea mambo yao mali bora sana. Yani ukae kama aliachiwa urithi na baba yake, uitunze yake, uiende mali yake na umuhimu mpaka awe mkubwa kubwa, umkabidhi yake. Unaweza ukala kama ilivyoelezwa katika sura. Nimesema twende, tutapitia vizuri kesho. Vipi umeruhusiwa kula mali ya, lakini usiogope sana kwa sababu imekamiwa. Sema hapana, sili, bora iharibike. Pia uamuzi mzuri kuacha mali ikaharibika. Kama ya matunda, vuna matunda, peleka sokoni, uza. Siku hizi kuna benki, mfungulia akaunti yake, muuzia cha kwake, muwekee kwenye akaunti. Kazi unafanya kwenye shamba zima, unaweza ukachukua yake. Kama ningelimpa mtu kufanya kazi hapa angetaka kiasi gani? Au kwa mfano unampa mtu palilia, atataka chake, palilia kwa kiasi fulani, mpe kiasi taka. Kama yatima, si ndio unatumia, lakini kwa maslahi yake, shamba yake, kama ni mifugo yake, gharama toa kwenye hiyo mali yake. Namna nzuri ya kula mali yake. Lakini inshallah tutatoa kesho. Kipi kilichokataliwa, kilichoruhusiwa, kesho tutakuja, kesho hakuna, wiki ijayo inshallah tutakuja kuzungumza vizuri kipi kilicho mpaka Allah akaleta makemeo kuhusu kula mali ya yatima, na kipi kilichoruhusiwa Allah akawa yuradhi kula hii kunaruhusiwa. Usiwe woga wako ukasema sigusi, ukaleta uharibifu. Kuna sehemu kuitumia mali ya yatima, kula mali ya yatima chake kitabaki, akiwa mkubwa unamkabidhi. Wayasalunaka anil yatima, na wanakuuliza kuhusu mayatima. Yani maana yake wayasalunaka, watu wana Muhammad an Yatama, kuchanganyika na mayatima. Nikisema kuchanganyika nadhani yani yatima niko naye nyumbani yangu pamoja na watoto wangu, huyu mtoto yatima chungu kimoja tunakula chungu kimoja, chakula ndo hicho hicho. Ni kununua nguo za watoto wangu, yumo namnunulia. Sio kwamba huyu nimnunulie mwenyewe. Kama wewe unazo zako, si ndo unamlea? Si unazo? Sasa watu wameuliza vipi ni kuchanganyika na hao watoto mayatima wanaofiwa na wazazi wao wakiwa bado wadogo? Vipi? Vipi? Kwenye mali zao hizo walizao, tunahum ami suala walilouliza hawa watoto tunatakiwa tukae nao vipi? Tuchanganyike nao, tutumie pamoja nao hizi mali zao, au tubague cha kwao na chetu chetu? Ndio swali la msingi. Wameuliza hivi, kul lahum, wajibu hivi: mudakhalatuhum ala wajhi al-islah, kuchanganyika nao hawa kwa njia ya kuleta maslahi, njia ya kutengeneza ni bora, sio kama sasa kujenga majumba maalum ndio vituo vya kulelea mayatima. Yatima kakosa mzazi, ukimpeleka kwenye kulelea mayatima unamdhalilisha, hata kuwa na makazi mazuri na makuzi mazuri. Ni kafa baba yake, ndugu wa baba yake, huyu baba yake ni baba yake pia na yeye. Mchukue mtu yoyote anapenda mimi kwetu mahala fulani, ukimpeleka kwenye kituo cha kwetu Forodhani kweli anajisikia hana kwao. Lakini wewe chukua nafasi ya baba. Ndiyo baba yake mzazi kafariki, lakini anajua huyu ni, na anajua si mzazi, lakini kaa naye kama unavyokaa wako, ajisikie hapa huyu baba yangu, huyu mama yangu. Hapa ndo atakuwa mazuri. Kumtenga kwenye nyumba maalum za kulelea yatima, maana hiyo kuitwa huyu yatima kama unamdhalilisha hivi kituoni kule. Changanyikeni nao, hiyo ni khair, islahu lahum, kuwafanyia wema ndani ya mchanganyiko nanyi ni jambo zuri. Yani hum ala wajhi, nyinyi kuchanganyika kutenda islahi, khairun ni bora zalihim, kuliko kuwa nao nyinyi majumbani. Kama mna islahi kutengeneza, watenga na kuwabagua. Wa in tukhalitu, kama mtachanganyika nao familia zenu pamoja na watoto wenu, fa ikhwanukum, kwani tatizo liko wapi? Hawa ni ndugu zenu. Kafa kaka yako, mtoto wa kaka yako ni wanao. Halafu kiimani ndugu zenu hawa katika dini, ngaje kaeni nao, changanyika nao. Yani idha khalattum amwalikum, mutakapofanya mali zao pamoja na zenu, ala wajhi almaslaha, kwa njia ya maslahi. Kama ana mifugo baba yake na wewe unayo mifugo, hujaambiwa lazima ikugharimu utafute la kwenda kuweka mifugo ya huyu na utafute eneo la kuweka. Si unajua kaacha ng'ombe, wewe wawili hawa wamezaa mtoto, wachanganye, wachunge pamoja, Utunze tu hawa ng'ombe wa huyu wamezaa mtoto huyu wa mwaka huu na huyu wa mwaka huu hivi, basi wewe ujue mali ya mtoto huyu kiasi gani imeongezeka kiasi, umeiboresha vipi. Haya ndo ya kuchunga. Hujaambiwa uyatenge mambo yake yeye na yako na yako, au nyumba ya yeye na yako. Changanyikeni na changanyisheni mali zao na nyinyi, lakini kwa njia ya islahi. Umenifahamu eh? In amwalahum bi amwalikum wajhi almaslaha, mtapozichanganya mali zao yatima na mali zenu kwa njia ya lengo la kufanya maslaha, kuboresha, kutengeneza, hum, kwa ajili ya hao watoto wenyewe, ala wajhi almaslaha lahum fi kwa njia ya kuwatengeneza mayatima maslahi dini. Hawa ni ndugu zenu, lazima muwajali leo yao na mafanikio yao. Wa ukhwa, huu udugu wa dini una nguvu min ukhwati nasabi, kuliko huu nasabu. Udugu wa kwenye dini una nguvu zaidi kuliko huu udugu wa nasabu. Udugu wa nasabu unaweza kuvurugika akiritadi, lakini udugu wa dini huu mpaka peponi mtakuwa mko pamoja. Una thamani udugu wa dini kuliko udugu wa nasabu. Udugu wa nasabu anaweza akazembea hata kama hakuritadi, akafanya amali haba zisimwezeshe kwenda peponi. Mwingine akajitahidi akafanya, watatengana tu hao. Lakini waliokuwa na udugu wa imani akajituma kufanya ya akhera, wanaenda nao mpaka akhera. Wa min huquqi al-ukhuwa, na katika haki ndugu huu wa kiimani, bil islahi wan naf'i, kujumuika pamoja kwa njia ya kutengeneza, kufanya yenye manufaa katika ya'lamul mufsida, Allah ana na mwenye kutengeneza. Ali ni waharibifu, lakini na wanaotengeneza. Na nyote wenyewe mnajua, wallahu ya'lamul mufsida min almuslih. Msijitishe bure mkafanya ajabu ajabu vituko. Allah kati yenu nani ana lengo la uharibifu? Yani huyu mtoto atanipita mie kwa mali huyu, ukaanza sasa ya sabotage kwenye mali. Yacha yakafa, yalikuwa na matunda ukayacha, ikafa ikanyongea. Unatakiwa mkubwa asije akakuta kitu. Sabotage ya makusudi unaifanya ni ifsad. Tufahamiana eh? Na hicho alichokataa kutengeneza mazingira kwamba huyu mtoto wa mkubwa kwa hichi atakuwa na pesa, uwezo, sina uso pa kuweka. Yani unaanza ambaye ni mtoto za mazingira baadaye hadhi ambayo Allah unamharibia kwa makusudi. Hili ndio ugomvi wa Allah. Ni kama unayoyafanya ni kwa lengo la kuelezea mtoto, kikuwa atakikuta Allah na hilo. Wallahu alamu, Allah anamjua almufsida, mwenye kufanya uharibifu, min almuslih, anajua kumtofautisha muharibifu na mtengenezaji. Wallahu ta'ala, Allah mtukufu, alamu, anajua, wa adra, na anafahamfika, bima yusidu bilmukhalatatihi alkhiyana, anamjua yule ambaye anachanganyisha yake na vitu vya yatima kwa ya khiana, yatima viende kwake. Akikuwa amwambie hapa huna kitu, achiwa ving'ombe viwili lakini vilikufa kwa maradhi, chinja tumeuza na 3 hizi hapa, wakati mamilioni unakuja kumkabidhi kitu. Kwa hiyo unafanya khiana ya future yake na msingi mzuri wa maisha. Kwa hiyo Allah, nani ana wa mali ya yatima ya kumfanyia khiana, wali anamharibia liamwali zao mayatima. Wallahu, Allah anamjua man yakhsi bimukhalatatihim, yule kusudia kwa kuchanganya mali zake na yatima, alkhiana, anakusudia kufanya khiana, walifsad amwalihim, na kufanya uharibifu zao. Huyo Allah anamjua, huyo muonya, atakuwa na matokeo. Wayalamu, na Allah vile vile, wayalamu, na Allah pia anajua lahum, yule ambaye anakusudia kwa ajili ya hawa watoto mayatima, anakusudia kufanya kwa nia njema, kwa maslahi. Fayujazi kullan alihi, kwa hiyo Allah atakwenda mmoja katika hawa kwa amali yake ifanye. Unaweza kuchanganya yatima pamoja na mali yako, lakini uzaji mzuri wa kumbukumbu, cha kinabaki cha yatima na chako unavikuza pamoja. Lazima uwe na uwezo wa kujua ushirika huu yangu mimi ni asilimia hisa za huyu mtoto ni mambo ya kama una moja ikawa shirika, lazima ushirika huo hisa hiyo ni asilimia ngapi, hisa ya mtoto ni asilimia ngapi. Imefahamika somo? Na msiseme tu kwa kuogopa mimi naiweka mbali, kumbe zichanganya zichanganye. Hivyo ukichanganya ujue una hisa wewe na huyu, chake kibaki na chako kiendelee. Ukikuza chako na chake kiwe. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, Allah muharibifu kumtofauti ambaye anakusudia kutengeneza. Walau shaa Allahu la a'lamu, kama Allah angetaka kupeni sharia nzito, angelikuweka mazingira magumu, dini ingekuwa ngumu, lakini dini kaisi laini. Walau shaa Allahu, angetaka la a'anata. Al'anatu ni shida magumu, kama kuwekeni mambo rahisi naendana kabisa na maumbile yenu. Insha Allahu Taala, kama kufu la auqaa haraji, angelikuwekeni zito ya dini, mambo ambayo angekuwa ni mashaka kuyatekeleza. Washa alaikum, na Allah angelidi kwenye sharia zake nahu, lakini yeye sara alaikum, shieni mambo fi'u liibadihi, anayowapangia waja wake kami katika hukumu alizokupa. Dini ni nyepesi, haina uzito wote. Thumma qala ta'ala, kisha Allah mtukufu muhadhir min zawaji almushrikat, kutahadharisha amu kuoa wanawake ina alati ambao laisa lahunna dinun sama, hawana dini iliyo mbinguni. Hiyo aya Allah tutakuja kuisoma kwenye nyingine. Kwa leo tutafikia kama ada, labda nirudie tu. Yasalunaka anil khamri, wanakuuliza kuhusu pombe na kul fihima ithmu, waambie kwenye vitu viwili kuna madhara makubwa, nafi'u linnasi, na kuna manufaa kwa ajili ya watu. Wa ithmuhuma, lakini madhara yake min naf'ihima, ni makubwa zaidi kwa hayo manufaa. Wa yunfiqun, na wana nini kwenye Sadaka. Qulil ambie watoe kilichozidi haja. Kadhalika kumul ayati, kama anavyokubainishieni aya, tatafakkarun, ili zenu mufikiri na yasiyo na manufaa akhera, mufikiri manufaa duniani na akhera. Yaluna anil yatama, na wanakuhusu mayatima. Qul, ambie, islahu lahum khair, kukaa nao pamoja, kufanyia mambo mazuri ni kheri kwenu. Khalituhum, kama mtachanganyika, yani wao na mali zao. Fa ikhwanukum, eleweni hawa wenu, na undugu wa kiimani kubwa kuliko undugu wa nasabu. Allahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Kama mnaogopa kwa sababu ya katazo la kuwadhulumu, basi muelewe kwamba Allah anapenda mchanganyike nao na anamjua kati yenu nani ni muharibifu na nani mtengenezaji. Anajua anapendelea kheri mayatima na anawajua anaowapendelea shari. Huyo anayewapendelea huyo ndo mgomvi wa Allah, anayependelea kheri hana tatizo. Na kama Allah natakum angelikupeni sharia, dini ingekuwa nzito. Allah azizun hakim, Allah ana nguvu. Inna Allah, Allah ana nguvu, na huwa al-ghalibu la yughlabu, yeye mshindi na ashindwi na yoyote, hakuna atakayemshinda Allah. Ana nguvu lakini sio mbabe nguvu zake ovyo, kila analolifanya kwa hikma ya hali ya juu. Hivyo anavyolifanya ndio stahiki iwe na sio vinginevyo, anafanya kwa hikma ya hali ya juu. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, kuendelea katika darsa hii biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Taqabbal minna innaka antas alim wa tub alaina innaka tawwabur rahim waghfir lana innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura allati an'amta alaina walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi hayatina inna tubna ilayka inna minal muslimin. Rabbana bil afiyati wassalama lana taqwa wal istiqama min mujibatin innaka sami'ud du'a. Lil mu'minina wal mu'minat muslimina wal muslimat minhum wal amwat arhamar rahimin. Wa sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam.